Hii ni baada ya Rais William Ruto kufanya mageuzi katika baadhi ya mawaziri, huku Moses Kuria akihamishwa kutoka kwa Wizara ya Biashara hadi katika Wizara ya Utumishi wa Umma na Utendakazi. Kuria akitoa onyo kwa wafanyikazi wanaozembea kazini, akiashiria kuwa ni sharti Wakenya wapate huduma inavyostahili. Kuria akisema kuwa wafanyikazi wanaozembea watachukuliwa hatua kali.
Intend to pick from where President Kibaki left it by carrying out a process-based reform of the public service to ensure that we have got a public service that is agile, that is nimble, that is fit for purpose. I am sounding off to everybody who is in public service, because now I am also in charge of the performance and delivery management. Please get your act in order. I am going to have a microscopic view of all the projects that are being done in this country.
Rest assured, I live with you a team of dedicated, devoted, and competent officers led by PS Gathecha, with whom I am convinced that you will receive utmost support.
I'm asking public servants in this country to make a choice whether they want to remain as people in public employment or they really want, as the name suggests, to join public service.
Wale wanaozembea kazini wanatakiwa kuondolewa, waandikwe wengine, kwa maana watu wako na shida sana Kenya hii. Vijana wamelala ovyo ovyo, hawana kazi. Kama mtu ana shida na ameandikwa, si aondolewe, alafu kuweko mwenye anataka kazi, sababu yeye anaona faili yake inafunguliwa tu, anajua ako kazini. Kama amelala aondolewe, wengine waingie.
Mimi ninaweza unga Moses Kuria mkono kwa sababu serikali inatakikana watu ambao wanafanya kazi, ambao hawana kazi, ambao hawafanyi kazi watoke. Vijana ni wengi sana ambao hawana kazi. Ukiangalia kama area hii yote, hawa ni watu ambao hawana kazi, na ukitembea hapo ukiulizaga watu ambao wako na shahada ni wengi. So kama ufanyi kazi, we toka.
Hakuna mahali yoyote ambayo haina kuangaliwa kwa performance. Performance ni kitu very important na ni key kwa any process, kwa sababu by the end of the day tunatakikana tujue ni nini tunafanya. So mi na support mtu yule ambaye anaangalia kile ambacho kinafanywa. We want to see results. Yeah? We want to see results.
Kadhalika, Kuria amesema kuwa hayuko tayari kung'ang'ania ofisi ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, bali atafanya kazi kwa kuzuru maeneo mbalimbali nchini.
The Secretary has requested that I leave that space to him, and as I said, there's a friend of mine called Reverend Maina pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwanja na mimi ni mtu wa street.
Wakenya wamefurahishwa na hatua ya Moses Kuria kuanza kuondoa viongozi wanaozembea kazini, huku serikali ikiwa mbioni kuwafanyia wananchi maendeleo kulingana na venye walivyoahidi wakati wa kampeni. Nikiripotia kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Anton Ombui Ogechi.